Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono, maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Okay, ni wakati mwingine na siku nyingine tena, Mungu ametupa kibali. Tuko hapa kwenye wito wangu, imekuwa njema sana kukutana na mtumishi wa Mungu Pastor Ben Ibobo. Bila shaka Pastor Ben Ibobo, niko sawa.
Ya.
Karibu sana kwenye wito wangu ambayo inaruka kupitia Promover TV. Mimi naitwa Pasco Kadushi PK. Ndio naongoza haya yote na nyuma ya kamera na anayesimamia sauti pamoja na video yeye anaitwa Emmanuel. Mhariri wa kipindi hiki yeye anaitwa Jacktan Msafiri, mzee wa ushuhuda, Dr. Jacktan Msafiri. Sawa, karibu sana. Niko na pastor hapa, natamani kuyafahamu yaliyo mengi sana kutoka kwake. Ni mmoja ya vijana ambao wanamtumikia Mungu. Sasa hivi mnapigwa vita sana kwa sababu sijui ya ujana wenu. Watu wanaamini ili uwe mtumishi wa Mungu kweli kweli uwe mzee.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Unafikiri ni kwa sababu gani Pastor mnapigwa vita sana vijana wa siku hizi, au kwa sababu wengi wenu wanajichanganya na huduma zile za kinabii? Maana ndio wengi wapo huko.
Sababu ziko nyingi za kwa nini tunapigwa vita, lakini Biblia iko wazi. Nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na neno linakaa kwa wingi na mmemshinda.
Sawa sawa.
Yako mambo mengi sana yanayosababisha vijana kupigwa vita. Lakini summary tu niseme tu kwa kifupi, moja kati ya sababu kubwa sana ambayo inasababisha vijana kupigwa vita ni spidi ya vijana.
Ndio. Mko mna spidi kweli kweli.
Unajua labda niseme hivi, wazee wanaijua njia, vijana tuna spidi.
Sawa sawa.
Sasa huwa inatokea hiyo kwamba vijana hawataki kukaa kwa wazee ambao wanaijua njia, kwa sababu wao wana energy ya kusukuma vitu.
Ambao wanaijua njia kwamba wanaweza wakaenda wakarudi.
Lakini sisi wote wazee na vijana tunategemeana. Vijana wazee wanajua njia lakini hawana nguvu ya kufika, wanahitaji vijana wafike.
Sawa sawa.
Lakini vijana tuna energy lakini njia hatujui, tunahitaji wazee. Kwa hiyo wote tunahitajiana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta ni hizo mbili tatu zinasababisha vijana tusiaminike sana, lakini vijana tuna mambo mengi, unafahamu.
Yeah.
Hata sisi watumishi vijana una taarifa nyingi sana, mambo ni mengi mzee.
Yeah. Yeah, ni kweli. Kuna mtumishi wa Mungu tulifanya naye kipindi kilichopita anaitwa mchungaji baba yetu Jacob Mutashi.
Sawa,
Yeye kilio chake ni kutamani vijana wamtumikie Mungu pia.
ndio.
Wamtumikie Mungu sababu wazee ndio hivyo wanaenda. Na mzee mmoja pia mchungaji Isaac Jiwe la Utelezi naye alisema wazee wanaondoka, vijana wengi, kila kijana anataka awe mwimbaji.
Ndio, ndio, ndio.
Hataki kuwa mchungaji aweze kutumika. Pastor Ibobo, umekuwa katika malezi gani hasa?
Yep. Kimsingi Kuna maeneo makuu mawili ambayo mimi nimepita kwenye malezi ya wazee.
Ndio. Ndio.
Mzee wangu wa kwanza amenilea na ndio nimeokokea kwake, yuko Dar es Salaam, njia ya Kigamboni pale, anaitwa Askofu Nixon Kalinga.
Ndio. Ndio.
Huyo nilikutana naye nikiwa kijana kabisa mdogo wa form 2. Nimeokokea kwenye mikono yake, nimekulia mikononi mwake na mpaka ninaelekea sasa chuo kikuu. Nimesoma mji wa Kilimanjaro, Moshi.
Yeah.
Kule ndio nimekutana sasa na mlezi wangu mwingine ambaye mpaka sasa ndio niko naye.
Mm.
Amepokea malezi kutoka kwa Bishop Mtalitinya, Kalinga.
Mm.
Sasa ndio niko kwa Bishop Mtalitinya wa huduma ya Mission Towards Broken Community.
Okay.
Huyu mzee nilikutana naye pia nikiwa katikati ya njia panda ya maisha yangu, nikiwa sijui naweza nikafanya nini kwenye maisha yangu.
Ndio.
Nimemaliza chuo, unafahamu vijana wengi wametoka chuo, wako stranded, hawaelewi where to go, which way to take.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mzee Askofu Mtalitinya akanishika mkono kunionesha njia, na mpaka sasa navyoongea mimi ni mchungaji chini yake.
Mm.
Kwa hiyo ninachunga kanisa la MTBC Mwanza.
Okay. Kwa maana hiyo umepita mikononi mwa wachungaji wawili.
Yeah, japo wapo watu wengine ambao nimekuwa nikijifunza kwao, lakini nimepita chini ya mababa wawili wakuu.
Okay. Okay. Mm. Ukiwa form 2 huko nyuma ulikuwa bado hujaokoka.
Yeah, mimi nilikuwa mdini tu kawaida.
Eh. Ulikuwa mdini tu wa kawaida.
Mdini tu kawaida.
Okay. Ulikuwa kwenye desturi za wazazi, si ndivyo?
Makanisa haya traditional churches.
Okay.
Yeah.
Umekuwa kwa Mtalitinya kwa muda gani mpaka ukasema sasa nafaa kuwa mchungaji? Wito wako uliusikiaje yani?
Well, roughly naweza nikasema nimefunga miaka zaidi ya 10 chini ya bishop.
Eh. Ukiwa bado chini, hujaanza kutumika.
Nikiwa just a church boy.
Eh.
Katikati hapo nilipomaliza chuo ndo nikawa sasa serious na cheche.
Mm.
Na nikatokea kuwa msaidizi wake wa karibu sana.
Mm.
Mimi nimekuwa protocol mzee miaka si chini ya 4 5, lakini pia nimekuwa mchungaji msaidizi, maana ya kwamba nikitumwa huku na kule, ya nimekuwa chawa mimi.
Eh. Sawa sawa. Eh. Umekuwa chawa mchungaji.
Ndio.
Natamani kufahamu kwamba yani kabla hujafikia hizo hatua, yani kwako wewe kusikia ule msukumo wa ndani mpaka ukaamua kuwa sasa mchungaji, ni kwamba experience ya kukaa na mzee kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 ndo zilitosha kukufanya wewe kuona una qualify kuwa mchungaji, ama ilikuwaje?
Ndio. Ndio. Okay.
Unajua watu wengine inawezekana ulipendezwa na yale maisha tu ukaona acha na mimi nimtumikie Mungu, ama ndani ulikuwa na msukumo?
Ndio. Labda niseme sikuwahi kuwaza kama nitakuwa mchungaji.
Ndio.
Sikuwahi kuwaza. Na hata sasa nashangaa nimekuweje. Ila hii neema ya Kristo inatusaidia kujipata.
Yeah.
Unajua katika vitu ambavyo mwanadamu huwezi kujipoteza ni kwenye eneo lako ambalo Mungu alikuumba nalo.
Ndio.
So nimekuwa tu nikivutiwa na mambo ya huduma, na katika maeneo ambayo mimi nilikuwa nikitamani sana kufanya kwa bidii ni eneo la usaidizi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo mimi mpaka sasa nafanya vizuri, ukinipa kuwa msaidizi, labda pastor msaidizi, nafanya vizuri sana.
Mm. Yeah.
Lakini sasa kadiri nilivyokuwa nazidi kukua, nazidi kukua, kuna time moja nilitumwa nilikuja kikazi Mwanza kufanya kazi moja ambayo ni kazi tu ya maisha yangu ya kipato cha kila siku.
Mm. Yeah. Yeah.
Wakati naenda kufanya hiyo kazi, ndio kipindi hicho hicho ambacho Bishop alikuwa anapanda makanisa.
Sawa sawa.
Na katika kupanda makanisa akaniambia, kwa kuwa huko Mwanza umeenda kikazi, hebu nichekie huko hata eneo ambalo naweza nikafungua kanisa ili mchungaji ambaye tunamwandaa anaweza akaja huko.
Mm. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Basi mimi nikamtafutia kwa bidii, kwa sababu ndio zilikuwa kazi zangu hizo.
Yeah. Usaidizi.
Kuhakikisha mambo yanakaa sawa ili huduma itendeke.
Yeah.
So nikahakikisha nimemtafutia eneo very classic na nikampa ripoti. Wakati namrudishia ripoti nikiwa niko Kilimanjaro pale, akaniambia sasa umejitafutia machinjio yako mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Nasikia ndani uende ukafanye kazi ya Mungu Mwanza. Sasa before ndani yangu ilikuwa tayari Mungu alikuwa ashaanza kuniandaa muda mrefu. Ila ni katika ile hali ya kutofahamu kwa ukamilifu natakiwa niende wapi.
Sawa sawa.
Ila kwa habari ya kuniandaa Mungu kuwa mtumishi nilikuwa nimeona muda mrefu sana, na hata signal ndani yangu zilikuwa tayari zimeshaanza kusikika. Hata mke wangu pia naye alikuwa ananiambia, ananiuliza maswali mengine nilikuwa siyaelewi, kwamba hivi mume wangu vipi kama siku moja tukaitwa kwa wachungaji?
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nakataa kataa, lakini ndani yangu ilikuwa tayari nishajua kwamba hii ngoma, hii safari ni shambani mwa Bwana.
Unasikia kuna vitu vinaendelea. Eh.
Kwa hiyo nilivyorudi akaniambia hivyo, Akaniambia unaweza ukaomba.
Eh.
Moja kati ya makosa ambayo vijana wengi wanafanya, mtu ambaye anakulea akiwa ameona kitu akakwambia labda unaweza ukaomba ili na wewe usikie, usio mwepesi sana kusema acha niombe.
Eh. Mm. Eh.
Wewe huwezi ukaona zaidi ya baba yako.
Sawa sawa.
Aliposema hivyo, mimi ndani yangu ikaklik kwamba hicho anachosema ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia Bishop, hapa sihitaji kuomba, nahitaji maandalizi tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutokea pale nikaanza kujiandaa na safari ya Mwanza, na ndio hapa sasa ninapoongea niko Mwanza. Huu ni mwaka wangu wa pili.
Na mwaka wa pili huko Mwanza unachunga.
Yeah.
Hongera sana. Na matokeo yakoje sasa?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mm.
Biblia inasema kila maono yana provision, kila maono yana ugavi.
Ndio. Ndio.
So haya maono ambayo niko chini yake, Mungu naona akinishangaza.
Mm.
Ananikuza kila siku mimi kama mtumishi, lakini analikuza kanisa ambalo mimi nalitumikia.
Okay.
Ya kondo.
Tumeona kuna vijana wengi wachungaji type yako.
Ndio. Ni sawa.
Wengi mnavutiwa kweli na mnakuwa na baba zenu wa kiroho, lakini maono yanapoanza kuongezeka zaidi na jina linazidi kuwa kubwa mjini pahala ambapo Mungu amekuitia, watumishi pia wanakuona wewe you are the best kuliko hata babako wa kiroho. Wengi wao tunaona wengi wanatoka kwenye hizo huduma wanaenda kuanzisha huduma zao.
Yeah.
Nafikiri wewe huwezi kuwa sehemu hiyo. Unafikiri shida inakuja inakuwa ni wapi?
Crisis ni kubwa sasa hivi. Hilo janga ni kubwa la watumishi vijana kuchepuka.
Ndio.
Tena hasa baada ya kukaa mahali na kuona tumefanya tunasikika na nini.
Mm. Yeah.
Sababu ziko nyingi, ila niongee tu sababu mbili tatu.
Ndio.
Sababu ya kwanza, nianzie kwa wazee.
Mm.
Kuna wakati hao wazee wanaotutuma hawana mahusiano na sisi, wanatupa watoto.
Sawa sawa. Mm.
Sasa unakuta unamtuma mtoto, sio tu kumwezesha, ya unaweza usimwezeshe sana, ila kumfuatilia kama baba.
Mm. Yeah. Anaendeleaje huyu?
Sasa mtoto anakuta anaingia shambani alafu anajiona yeye yatima, analiunga.
Sawa sawa.
Anasema acha niambatane na wenyeji.
Baba akiwa hana time kabisa.
Unajua kuna roho za wenyeji mjini hapa.
Eh. Eh.
Anakutana na mtumishi mmoja anamtazamisha vile alivyokuwa potential.
Yeah.
Anamwambia wewe una uwezo wewe.
Mm.
Yaani hivi ulivyo, mimi naweza nikakupa maisha.
You can stand yourself. Mm.
Akiangalia kule alikotoka, mzee amekata waya.
Yeah.
Anasema hamna, mimi naliunga. Sababu kuna changamoto sasa hivi ipo. Watumishi sisi vijana tunasema kuna maisha afu kuna huduma. Hiyo ni shida hiyo.
Yeah. Kuna maisha.
Hakuna maisha wala, yani maisha huwezi kutenganisha na huduma. Hakuna maisha na huduma.
Yeah.
Maisha ni huduma, huduma ni maisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile kusema kuna maisha na huduma ni kama unamtenganisha Mungu kwenye maisha yako, kwamba Mungu ni kwenye huduma tu.
Yeah, ni kweli. Kwamba Mungu ana package yake na kuna maisha kuna package yake.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ni fault ya wazee.
Yeah.
Wazee kidogo kuna changamoto kwenye eneo la malezi.
Yeah.
Mababa wanatulea na wanatakiwa watulee kabisa, na sisi tujisikie tuko salama chini yao.
Yeah.
Mfano mimi baba yangu anayenilea Mtalitinya, ni mmoja kati ya wazee ambao ni mfano wa kuigwa.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Mzee akikupa kazi, akikutuma, anakufuatilia hapo nyuma.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Ni Mungu anayekutuma, ila unajitiisha chini ya mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Tuna hiyo shida. Vijana tunajitaga watumishi wa Mungu.
Yeah.
Sisi ni watumishi wa watumishi wa Mungu.
Sawa sawa.
Sisi sio watumishi wa Mungu.
Mm.
Yule aliyekuagiza ndio mtumishi wa Mungu.
Mm.
Joshua hakuwahi kuitwa mtumishi wa Mungu mpaka Musa alipokufa.
Bwana.
Anaitwa Joshua mtumishi wa Musa.
Bwana we.
Yeah. So hilo ni la kwanza. Lakini la pili, uvichwa rungu tu wa sisi watumishi vijana.
Yeah.
Watumishi vijana tunataka matokeo ya haraka haraka.
Mm.
Hatuamini mchakato. Hatukai chini ya maongozo ya wazee.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tunataka tuingie, kijana anataka ndani ya mwaka mmoja apate matokeo ya shirika 100, 200.
Mm.
Utapata stress.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kama hajapata yale matokeo, anaanza kujiattach na vitu ambavyo si sawa. Na mwisho wa siku sasa anaweza akaliunga.
Mm.
Akaanzisha kigango chake.
Okay.
Kwa hiyo pia ni shida.
Mm.
Ni shida. Wakati mwingine tutaiongea vizuri zaidi.
Okay, sawa. Umenipa darasa kidogo hapo, nimeweza kufahamu kwa upana zaidi. Sawa. Nitamani kurudi kidogo, nikurudishe nyuma kidogo. Umeelezea kwa vile ambavyo safari yako ya wewe kuswitch na kuwa sasa kuanza kuchunga kanisa.
Yes.
Nitamani kufahamu wakati ndio umekutana na babako wa kiroho mzee wetu Mtalitinya, akaanza kukupika, kukupa shule, si ndivyo? Ndipo ambapo ulianza kusikia sasa wito, si ndivyo?
Yeah. Yaani niliupata wito nikiwa naendelea kufundishwa, nikiwa naendelea kuelekezwa Ndo nikasikia huo msukumo ndani yangu.
Mm. Ndio. Ndio.
Yeah, chini ya babangu.
Kuna vijana wanaokutazama sasa hivi hapa, inawezekana na wao wanapitia kwenye situation za namna hiyo.
Ndio.
Kwako wewe ulisikiaje? Pengine unaweza ukampa experience yule ambaye anakutazama sasa hivi.
Well, jambo la kwanza niseme tuna kijana unayelisikia na kunitazama, kuwa mwaminifu kutumika pale ambapo Mungu amekupanda.
Ndio. Mm. Mm.
Ni jambo la kwanza, Dukadushi, kusikia wito, na ni jambo la pili kuwa umeandaliwa tayari kwenda kuitwa.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Sio kila wakati Mungu anapokuita ndio uende hapo hapo.
Mm.
Hilo ni kosa pia la vijana tunalifanya, kwamba sasa nimesikia wito, sasa ndio naenda hapo hapo.
Mm. Mm.
No. Cha kwanza ukisikia wito, tulia, isikie vizuri hiyo sauti, confirm ndani yako.
Mm. Mm.
Alafu cha pili, unaweza ukasikia wito, mtu anayekulea akawa bado hajasikia. Huo nao ni mtihani mwingine.
Mm.
Muombe Mungu amsaidie, aongee naye ili naye mzee asikie, sababu pia kuondoka kimajanga majanga ni hatari sana.
Yeah, ili
Kuondoka ujaaga ni hatari sana. Lazima uondolewe, lazima upelekwe, lazima ubarikiwe, lazima uagwe, lazima wakusend off.
uwagwe. Lazima kusend off.
Wakusend off.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Nimeipenda hiyo. Hebu turejeza kwenye point nilikurudisha hapa kidogo, nitamani kufahamu hicho kitu kipengele.
Yeah.
Vijana wengi wanaondoka, wanakimbia hivyo. Shida hii tumeona kwa vijana wengi. Unafikiri ni kwa wazee wanaokutazama sasa hivi hapa, ni vipi ambavyo wanapaswa kuvizingatia ili basi kuwepo na uhusiano mzuri wa kijana ili asiondoke chini ya huduma, si ndivyo? Kwa sababu ambazo umezitaja hapa, asiondoke chini ya huduma. Ni vitu gani wazee wetu ambavyo wanatakiwa wavisimamie, na sisi vijana pia ambao tumeitwa sasa, tuko chini ya mwamvuli, tusijione tumekuwa sasa tunastahili kusimama na huduma zetu.
Sawa. Nianze na wazee.
Mm.
Anaandika Mtume Paulo, enyi wazee msiwachokoze watoto wenu.
Sawa.
Yaani wazee popote mnaponisikia, wazee na sisi Mungu atusaidie sana tusiwachokoze.
Mm.
Unajua kuna wazee ni tough mpaka anakuwa toughest.
Mm.
Yaani anapitiliza.
Yeah.
Yaani pia mzee aelewe situation za vijana kwamba nyakati hizi ni tofauti na nyakati zenu nyinyi wazee.
Mm.
Kuna lugha sisi kwetu zina make sense, ila kuna lugha nyinyi kwenu tukizungumza hazieleweki.
Mm. Kweli.
Tujifunze tu wazee kuchukuliana na vijana. Sisi ndio vijana wenu, mtubebe vile tulivyo.
Mm. Yeah.
Na unaelewa vijana wana mambo mengi.
Mm.
Na Mungu awape neema wazee kuwa na mioyo ya kubeba vijana. Mimi mzee wangu ana moyo wa kubeba vijana.
Yeah. Kweli.
Yaani majanga ni mengi, ila Mungu ni mwema, anatubeba.
Mm. Sawa sawa.
Na unaona mpaka hivi tunafika mahali tunakuwa vyombo vya kufaa, mchakato ni mrefu.
Mm.
Lakini nikirudi kutoka kwa wazee nikirudi kwa vijana. Vijana tuwe waaminifu kukaa kwenye kikaango.
Mm.
Sasa hivi kuna hiyo shida.
Mm.
Vijana wanatoka mapema kwenye kikaango. Wakiwa wanaendelea kupikwa, wanaruka.
Wanatoka, wanaruka.
Wanakuwa half cooked. Kuna mzee wangu mmoja alinipa hekima. Actually ni Bishop Mtalitinya, mzee wangu huyo.
Yeah.
Akaniambia hii kitu. Akaniambia wakati tunafinyanga chungu tunatumia moto mkali sana.
Mm.
Na kikiwa tayari kimeshafinyangwa hakitumiki mpaka kipoe.
Yeah.
Tunasubiri kipoe ndio kianze kutumika. Vijana kabla chungu hakijapoa, kikiwa kinaendelea kufinyangwa tunataka kitumike.
Sawa sawa.
Nadhani nimetumia huo mfano, unaweza ukanielewa wewe kijana. Kwa hiyo vijana tukae chini ya mchakato. Tukubali kusemwa. Kuna hiyo shida kwa vijana.
Okay.
Mimi nalea vijana na mimi ni kijana.
Mm.
Imekuwa challenge kwangu hiyo, na lakini pia naiona hata kwa vijana ninao walea.
Okay.
Mungu anaendelea kuwasaidia wanakuwa.
Okay.
Kuna hiyo shida ya kukaa chini ya mamlaka.
Sawa. Sasa umeitwa, unatumika na upo Mwanza.
Ndio.
Tunafahamu kila mtumishi tukisoma pale kwenye Waefeso kuna karama mbalimbali watu wamepewa.
Ndio.
Wewe umebezi kwenye eneo gani hasa?
Ndio. Kwa sasa mimi niitwe mchungaji tu.
Mchungaji tu.
Nisiwe na mambo mengi. Nisiwe na mambo. Wengine wananitambua kama apostle, well and fine, wewe unanitambua kama mimi mtume, sawa. Kuna wengine wananitambua kama mwalimu, sawa. Ila mimi nibaki hapo. Mimi ni mchungaji tu.
Okay, sawa.
Mchungaji tu.
Nimekuwa nikifuatilia mafundisho yako sana na umebezi sana kwenye mafundisho ya mahusiano.
Ndio. Sawa.
Unafikiri eneo lako ambalo upo ni sahihi sana la kuwarejesha vijana kwa Kristo?
Ya, ni kweli, ni kweli. Sisi moja kati ya mission ambazo Mungu alisema na mtumishi wake ni kuunganisha maisha ya watu na Kristo, na hasa kwenye eneo la vijana.
Ndio.
Tumetumwa kwa jamii iliyovunjika. Tunasema sisi we are mission towards broken community.
Sisi ni huduma kuelekea jamii iliyovunjika, na tunaona sasa hivi jamii kubwa iliyovunjika ni vijana.
Ndio.
Kwa hiyo nimejikita sana kwa vijana, lakini pia eneo ambalo ninashughulika nalo sana pia ni la malezi na mahusiano. Hilo ni eneo nyeti sana.
Sawa sawa.
Chochote unachokiona kinaharibika kinatokea kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Wewe kuwa tu na utulivu wa kuangalia.
Uliona nini hasa kwenye eneo hilo la mahusiano?
Niliona uhitaji ni mwingi, lakini pia nilitumia experience yangu. Na mimi mwenyewe nimetokea kwenye broken community. Mimi nimezaliwa Temeke.
Sawa sawa.
Watu wa Dar es Salaam ukisema Temeke unaelewa, wanaelewa ya Mabatini fulani hivi.
Wanaelewa, of course. Yeah.
Watu wamepinda.
Ya Mwanza.
Sasa ndo nimetokea huko mimi. Kwa hiyo mtu anatumwa kuelekea kule alikotoka.
Yeah.
Kwa kama wewe umekulia kwenye mazingira fulani, likely Mungu anaweza akakutuma kuelekea huko huko, sababu wewe unakuwa ni chombo sahihi sana cha kuwasaidia wa upande huo, sababu unajua pia struggle zao.
Sijui nitakuwa nimepata kile ambacho nilikuwa nakihitaji, lakini nitamani kuona kwamba umebase kwenye maeneo la mahusiano, ni kwamba unadili na watu ambao mioyo yao imeumizwa kwenye mahusiano, wameachwa au wameacha, si ndivyo?
Ndio.
Huyu mtu ambaye ameachwa alisimama kweli kweli na Kristo, anaweza mahusiano yakamuondoa kwenye reli,
Kwa maana ya kwamba asiamini tena.
akapoteza matumaini kumwamini Kristo kama anaweza akasimama naye, lakini akawa amechukuliwa na upepo na kijana ambaye amemwacha.
Ndio. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Ninazo kesi nyingi sana za binti ulikuwa unamchunga vizuri, alikuwa ni mwaminifu sana kanisani, akakutana na mimi naitaga maninja, akakutana na ninja.
Ndio.
Yule ninja akambadilisha kabisa upepo. Binti akawa haeleweki kabisa. Investment yote uliyofanya ikawa haionekani tena. Lakini mimi huwa naamini ile mbegu uliyopanda mbele lazima iote.
Okay.
Wengine wanapataga neema ya kurudi, na wakirudi wengine wanarudi salama, wengine wanarudi wakiwa wamejeruhiwa na wamechoka. Lakini wanaporudi wamejeruhiwa na wamechoka, ndio maana tunawapokea, kwa sababu hiyo ndio mission yetu, kuwapokea waliovunjika.
Eneo lako hili umebeza sasa kwenye upande gani? La kusimama nao kwenye kuwafundisha wasije wakadondoka, ama la kuwapokea wakiwa wamedondoka sasa?
Kote vyote nafanya. Tunamuona Yesu anafundisha, lakini katika yale mafundisho kuna wengine wanafundishwa kwa vitendo, wanatoka wanaenda wanapigika wanarudi, na tunaona anatupokea.
Ndio.
Kwenye Waefeso anazungumza, alipokea kanisa likiwa lina mawaa, limechoka, chafu, lina makunyanzi, lakini unaona hapo analisafisha kwa neno. Kwa hiyo wanakuja wakiwa wamechoka, kwa maneno wanayosikia ya Kristo wanainuka tena.
Sawa sawa.
Na hata wengine wanakuja wameinuka.
Ndio.
Na hapo hapo ndani kanisani, ni jambo la kufahamu, kanisani pia kuna maninja.
Kwenye nyumba zetu za ibada maninja wale
Umo umo wanaumizwa pia umo umo. Basi una kazi ya kuganga kondoo umo umo ndani kwa ndani.
wanaumiza tena.
Ni jambo ambalo Wapentekoste hawapendi kulisema, lakini ukweli ndio huo. Umo umo tunaumizana sana, tunakanyagana sana umo umo ndani.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante.
Na mafundisho yako watu wanayapataje?
Kwa sasa ninatumia channel za social media.
Okay.
Unaweza ukanipata kwa jina la Pastor Ben Ibobo. Unaweza ukapata kwa page ya MTBC Mwanza, unaweza ukanikuta kule.
Okay.
Lakini kama hivi tuko na hii TV tuna hey, na kupitia vyanzo vingine unaweza ukanipata.
Ya, sawa. Promover TV. Okay, sawa. Hiyo nzuri sana.
YouTube pia unanipata kidogo kupitia vyanzo vingine vya media.
Okay. Ya media. Okay, sawa. Nafikiri mtumishi wa Mungu pia atapata nafasi angalau kwenye neno la siku one day aweze kusema na vijana kwenye eneo hilo. Sawa. Watu wanakupataje Pastor sasa? Kwa mfano mtu anatamani kusema na wewe.
Sawa. Ziko njia za kunipata. Labda niseme namba zangu.
Ndio. Ya, unaweza kusema tu.
Namba zangu napatikana kwa 0654 20 77 55. Narudia 0654 20 77 55. Utanipigia nitapatikana moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukanipata physical address iko hapo mlango mmoja Vijana Center.
Ndio.
Ninapatikana kwa ushauri, ninapatikana kwa maombi na maombezi, ninapatikana kwa jambo lolote la kiroho au la kimaisha unatamani kuni consult, ninapatikana.
Okay.
Karibu sana. Lakini pia nipo kwa jina la Pastor Ben Ibobo.
Kwenye mitandao ya kijamii upo pia? Okay.
Lakini pia ibada zetu zinafanyika Jumatano saa 11 mpaka saa 12, Ijumaa saa 11 mpaka saa 12, lakini Jumapili tunaanza ibada saa 3:30 mpaka saa 7 kamili. 6:30 7 kamili tutakuwa tumemaliza ibada.
Okay.
Karibu.
Safi sana, hongera sana. Watu wanakutazama, vijana wanakutazama hapa sasa hivi ambao na wao tunasema bado wanajitafuta, wanamtumikia Mungu kwa uzuri kabisa, wanajiuliza wameitwa ama hawajaitwa. Wito wako kwa neno lako siku ya leo.
Wito wangu vijana, tuendelee tu kumtumikia Mungu. Wengine mtasema labda bado sijaitwa. Kadri unavyozidi kumtumikia Mungu utaendelea kujipata humo humo kwenye utumishi. Kwa hiyo tuendelee kumtumikia Mungu. Na niwaambie tu wito wangu ni kwamba kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo usivunjike moyo. Najua kuna mambo mengi kijana pengine umeyapitia, yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa, unashindwa kuendelea mbele. Mungu akupe neema ya kuinuka na kutumika zaidi.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Tumekuwa na dakika ambazo hazijazidi 30 ambazo zimekuwa zimeshiba experience ya nguvu kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Beni Ibobo kutoka pale MTBC Mwanza. Tunaweza tukamfuatilia kama ambavyo ametupa maelekezo hapo, namba za simu kama ambavyo umeona hapo chini, lakini pia hata kwenye mitandao yake ya kijamii tumfuatilie kwa mafundisho mazuri, hasa vijana pia ambao mnapitia changamoto mbili tatu za kimahusiano, unajikuta unaona kama Mungu vile hafanyi tena kazi kwa sababu umekutana na ninja mmoja amecheza na moyo wako. Sawa, Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi, amekupendeza mahojiano yetu haya mazuri kabisa ya wito wangu siku hii ya leo. Unaweza ukawasambazia hata na wengine na wao wakaja wakabarikiwa kwa maneno mazuri kabisa haya. Mimi naitwa Pascal Kadushi PK, ndio niko hapa mbele ambaye nimesimamia haya yote yameweza kwenda sawa. Nimshukuru pia cameraman ambaye ameweza kusimamia vizuri kabisa sauti pamoja na video zimekufikia kwa uzuri kabisa kwenye simu yako, kwenye laptop yako, kwenye TV yako. Tunaamini tunafuatiliwa na wengi zaidi ndani na nje ya Tanzania. Barikiwa sana kwa niaba ya wote pia, mhariri Jacktan Msafiri. Uwe na wakati mwema, baki na sisi.
Promover TV, a home of testimonies.